Naitwa John Jingu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Niko hapa katika Chuo cha Ufundi Arusha kuangalia jinsi ambavyo chuo hiki kinatoa mafunzo ya uhandisi katika vifaa tiba. Vifaa tiba ni nyenzo muhimu sana katika utoaji wa huduma za afya. Kuanzia uchunguzi, lakini katika masuala yote ya kutoa huduma za afya. Madaktari, watoa huduma wanategemea sana kutumia vifaa tiba ili kuwezesha na kurahisisha utendaji wao wa kazi. Sasa vifaa tiba hivi vinahitaji kufanyiwa service, vinahitaji kufanyiwa matengenezo, lakini pia tunahitaji kutengeneza vifaa tiba vya ndani. Serikali kama tunavyoelewa imewekeza sana katika eneo la vifaa tiba. Tumenunua vifaa tiba vya kisasa kabisa katika hospitali zetu za kitaifa, za kikanda, hospitali zetu za rufaa, lakini mpaka kwenye vituo vya afya, mpaka kwenye zahanati. Tuna vifaa tiba vya aina mbalimbali. Vifaa tiba hivi vinahitaji kufanyiwa ukarabati, kufanyiwa service, lakini pia kuendeshwa kwa namna ambayo italeta tija na ufanisi katika utoaji wa huduma za afya. Sasa hapa wenzetu wanafanya kazi ya kunoa wataalamu ambao wanasimamia na kuendesha vifaa tiba hivi. Bahati nzuri nimeona kazi ambayo inafanyika kwa kweli ni kazi nzuri. Wataalamu wanaotoka hapa ni wataalamu ambao wameiva vizuri, lakini kitu ambacho tunaibidi tuendelee kuwaunga mkono na kuwasupport ili pia waweze kuzalisha wataalamu ambao wanaweza pia kuzalisha vifaa tiba vya hapa nchini. Na bahati nzuri wenzetu wameshaanza na tayari tumeshaona mfano vifaa tiba ambavyo vimezalishwa na wataalamu wetu wa ndani, wataalamu ambao wamepata mafunzo katika chuo hiki. Kumbe ni kozi muhimu ambazo zinatolewa na chuo hiki, na chuo hiki kinatoa mchango muhimu kabisa katika sekta ya afya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuwa ni nzuri, kuhakikisha kwamba uwekezaji ambao serikali imefanya katika eneo la vifaa tiba, basi uwekezaji huo unakuwa ni endelevu, lakini pia unakuwa na tija, kwa sababu vifaa hivyo vitaweza kusimamiwa vizuri, vitaweza kuendeshwa vizuri na vitaendelea kufanyiwa service, lakini pia pale ambapo kuna changamoto yoyote vinaweza vikakarabatiwa.